Sana.
Amen.
Wafilipi mlango wa 4 na ni mistari mizuri sana ambayo kila wakati tunapoisoma tunajisikia kuinuliwa, tunajisikia kutiwa nguvu, tunajisikia kuendelea mbele. Ni mistari kama mitatu yenye nguvu. Anasema hivi Wafilipi mlango wa 4, nitaanza mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo tumekuja kwa sababu tunajua mambo mengi Mungu anayatenda kwenye maisha yetu. Lakini kikubwa nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini.
Hasa ina maana kwa sababu tumekuja mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba furaha ya moyo huchangamsha uso. Kwa kama furaha ya moyo huchangamsha uso, basi tuendelee kumfurahia Bwana katika mambo mengi anayoyatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kila wakati anatutendea mambo makubwa, tunayaona katika macho yetu. Tunaona Mungu akiokoa, tunaona Mungu akifanya mambo makubwa kule Tegeta, watu wanaokolewa, seli zinazidi kuongezeka. Tunaona Mungu anazidi kutupigania na familia zetu. Tunaona kwamba korona imeshaondoka kwetu. Yaani hapo katikati palikuwa na fukuto, unasikia vile ambavyo tulienda Muhimbili kule, unaona watu hawachoki, watu wanakufa, lakini sasa hivi kuna utulivu fulani. Na maana kumbe Mungu anasikia maombi yetu. Sasa Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema hebu simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu ili tuendelee kuwa na furaha ya Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba Mungu, ninafurahia kwa sababu unatenda maajabu. Ninafurahia kwa sababu Bwana unaponya. Ninafurahia kwa sababu Bwana taifa letu la amani. Twende mbele za Mungu, fanya maombi ya siku ya leo. Haujawahi kufanya maombi ya furaha kwa Bwana. Hebu kama una mastresi achana nayo, mfurahie Bwana kwa sababu kuna mambo anayatenda.
Shukuru Mungu Baba, tunasema asante mfalme wa amani, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatufurahisha kila siku.
Kuna mambo anayatenda katika taifa letu. Kuna mambo anayatenda kwenye familia yetu.
Wewe ndio mtetezi wetu, wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndiwe Mungu ambaye unakwenda kutupa yale yote ambayo umekwenda kutuwazia mawazo mema na wala sio mabaya.
Kuna mambo anayatenda kwenye kanisa. Kuna mambo anayatenda katika ndoa zetu. Watu wanakimbia magonjwa, kwa sababu Mungu tunaona ukitenda maajabu.
Nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatuponya, ambaye ndio unatulinda, unatutetea kama taifa la Tanzania dhidi ya vita mbalimbali zinazokuja kinyume na taifa hili la Tanzania.
Asubuhi ya leo umenipa nafasi niweze kuja maombi. Ninaona magonjwa
Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye kila siku unazidi kwenda kutuwazia maneno yaliyo mema. Umetuagiza katika neno lako tufurahi kwa kila jambo. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunasema asante kwa ajili ya viongozi wetu. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wote wa umma wa serikali. Tunakushukuru kwa ajili ya walimu, wauguzi wetu, madaktari, marubani, viongozi wetu wote, mawaziri, wabunge. Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunakushukuru kwa kuwapa dhamana ya kutuongoza. Tunasema asante kwa ajili ya taifa hili. Tunasema asante kwa ajili ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunasema asante kwa ajili ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante na tunashukuru kwa ajili ya afya njema ya waziri wetu mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wa Zanzibar Dr. Ali Mwinyi, mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa ajili ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Dr. Athman. Tunakushukuru kwa ajili ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Tunasema asante kwa ajili ya mawaziri wote.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasema asante kwa ajili ya wabunge wote.
Baba, tunasema asante kwa matendo yako makubwa.
Tunasema asante, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya madiwani, wakuu wa mikoa.
Asante
Asante mfalme wa amani. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana umeichagua Tanzania. Asante kwa maana Tanzania iko katika mikono yako.
Amen. Amen.
Amen.
Naendelea tena, anasema tena hivi, naamini ya kwamba hapo tumeonyesha mbele ya Bwana kwamba tunamfurahia Mungu katika mambo anayoyatenda. Yako mambo mengi Mungu anayafanya. Anasema hivi tena, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ina maana upole anamaanisha watu wa Mungu siku zote wana upole, kwa sababu ndani yao yupo Roho wa Mungu. Wakati watu wanachanganyikiwa kutokana na hali ya magonjwa, Watu wanachanganyikiwa kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini watu wa Mungu siku zote ni wapole, hawana haraka, hawakurupuki, hawachanganyikiwi kwa sababu ndani yao yuko roho wa hekima, yuko roho wa maarifa. Kwa hiyo ndani yetu lazima upole wetu ujulikane na watu wote.
Wote.
Wakati watu wamekosa matumaini kwa nchi yao, sisi watu wa Mungu tunawapa watu matumaini ya kwamba Mungu yuko Tanzania, Mungu anatenda Tanzania, wasiogope, Kristo anatawala Tanzania. Haleluya! Kwa hiyo lazima tujitie nguvu katika Bwana, lakini matumaini ni sisi watu wa Mungu tunayo ndani yetu ile hali ya kujua ya kwamba Mungu yupo ndani yetu.
Amen.
Kwa hiyo upole wetu lazima ujulikane na watu wote.
Wote.
Anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Twende mbele za Bwana. Hebu asubuhi leo omba, yaani mwambie Mungu, nimesema unataka ni kitu gani likubwa kwa Bwana. Mwambie Bwana asubuhi ya leo kile unachokitaka.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukushukuru kwa asubuhi ya leo.
Omba na umshukuru Mungu. Naamini ya kwamba utapokea kwa Bwana siku ya leo kile unachokihitaji, Mungu atakupatia.
Tunasema asante kama taifa la Tanzania. Tuna mahitaji mengi mbele yetu.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki Mungu wangu, ninakusifu kwa sababu umesema niombe, na asubuhi ya leo umeniambia kwamba nahitaji kufurahia, nahitaji kushangilia.
Tunahitaji juu ya ustawi wa taifa letu. Tunahitaji ukaiponye nchi yetu na majanga mbalimbali. Tunahitaji Bwana Yesu uweze kwenda kuiponya taifa letu dhidi ya vita mbalimbali vya kiuchumi, vita vya kibiolojia, vita vya
Mara zote naombeni shukuruni, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
za siasa. Tunavunja kila aina ya roho zote ambazo zinaenda kinyume na taifa la Tanzania. Mfalme wa amani, nakuja mbele zako tukiomba uweze kwenda kutusaidia mipango yote tuliyokuwa nayo kama taifa, dira ya taifa iweze kwenda kutimia, tuweze kwenda kufikia katika ndoto zetu kama taifa. Tunaomba miradi yetu yote inayokwenda kufanywa na serikali yetu asubuhi ya leo, ili ni ombi letu kubwa, tukiomba uweze kwenda kutupa usimamizi bora, uweze kwenda kutupa usimamizi bora wa rasilimali kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Mfalme wa amani, Tanzania tunaiinua mbele zako siku ya leo, pamoja na viongozi wake, pamoja na wananchi wote. Tunaomba hali ya upole na furaha juu ya kila mwananchi, tuweze kwenda kusikilizana na kusaidiana na viongozi wetu. Mfalme wa amani, tunaomba Tanzania hii iweze kwenda kufanikiwa katika mipango yake, fedha zote zinazohitajika kukamilisha miradi yetu yote. Mfalme wa amani, tunatangaza leo ukaziamuru mbingu na nchi ziweze kwenda kutoa mali ambazo zitatusaidia sisi kwenda kutimiza miradi yetu katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya miundombinu, sekta ya viwanda, sekta ya uvuvi. Mfalme wa amani, tenda kwa ajili ya Tanzania, hata kazi zetu sisi wote wananchi, kila mwananchi mmoja mmoja, tunaomba ukatupe mawazo ya ubunifu. Tunaomba uweze kwenda kutupa mbinu mpya za kushiriki katika shughuli za kujenga uchumi. Mfalme wa amani, fungua akili zetu kama Watanzania, tuweze kwenda kupata mawazo chanya, tuweze kwenda kupata mawazo ambayo yatakwenda kutuinua kiuchumi. Mahitaji yetu yote kama Watanzania, kila Mtanzania na familia yake wanahitaji fedha kwa ajili ya chakula, malazi, matibabu, kufanya shughuli za kimaendeleo. Mitaa yetu yote tunaiinua mbele zako asubuhi ya leo, uweze kwenda kusaidia, na hata mwili wa Kristo uliokuwa Tanzania, tunaomba mahitaji yote yaliyokuwa katika nyumba za ibada uweze kwenda kuyatimiza katika jina la Yesu. Tunasema asante, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru sawa sawa neno lako, haja zetu zinajulikana siku ya leo. Jina lako libarikiwe. Amen.
Naomba pambio moja la kumsifu Mungu, tumsifu Bwana, alafu tumalizie neno la Mungu mistari miwili iliyobaki. Naomba mtu wote wa praise yote tuongoze pambio la kusifu ili tumalizie mistari miwili iliyobaki. Karibuni sana. I want pambio la praise msikose jamani. Najua wote.
Hey Baba, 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 hey Baba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Amina, amina, amina. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba tumalizie mistari miwili iliyobaki ili tuweze kwenda katika amani ya Kristo. Anasema hivi, mistari miwili iliyobaki hapa. Anazungumza kitu cha msingi sana. Nimezungumza kufurahia Bwana, kufanya maombi, kushukuru, lakini hii miwili anasema hivi. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Yesu.
Naomba ushike mstari huo uondoke nao. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo unapotembea siku ya leo, ujue ya kwamba Bwana amekupa kila kitu. Amesema umfurahie Bwana siku zote. Amesema na upole wako ujulikane na watu, usijisumbue kwa neno lolote.
Wote, lolote.
Lakini zaidi akasema pia pamoja na maombi, pamoja na kushukuru. Kwa hiyo katika kila jambo siku ya leo utamshukuru Bwana katika kila jambo. Mwishoni anasema ya kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote ituhifadhi mioyo yetu katika Kristo Yesu.
Yesu.
Twende mbele za Bwana tumshukuru Bwana kwa neno hilo. Naamini ya kwamba neno la nguvu kabisa.
Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya amani ipitayo akili zote.
Mungu atatusaidia kutembea nalo.
Amani hii tunaiona katika taifa la Tanzania.
Jehova, amani
Amani hii tunaiona katika familia zetu. Tunaomba asubuhi ya leo amani hii ikadumu katika maisha ya kila Mtanzania, katika maisha ya kila mwamini, katika maisha ya kila familia iliyokuwepo Tanzania. Mfalme wa amani, umetufundisha asubuhi ya leo kwamba amani ya Mungu ndiyo inayopita akili zote. Akili zote za wanadamu zimezidiwa na amani yako Yesu Kristo. Tunaomba asubuhi ya leo ikaweze kudumu katika taifa letu, katika nyumba zetu. Amani yako ikadumu katika maeneo yetu ya kazi. Amani yako iweze ikadumu katika shule zetu, katika hospitali zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Mfalme wa amani, tunaomba amani yako ikadumu. Asubuhi ya leo ni siku ya shukurani, nasi tunakuja mbele zako tukija na hoja zenye nguvu, tukiomba amani yako ikatuongoze, amani yako ikatupe hekima, ikatupe busara, amani yako ikaweza kutusaidia sisi tuweze kukuabudu wewe siku zote, maana umetuumba tukuabudu wewe, mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunaomba amani yako ikatawale katika nyumba za ibada, katika mwili wako wa Kristo. Amani yako iweze kwenda kutawala kila eneo, mfalme wa amani. Katika amani yako iweze kwenda kutawala hata katika vyombo vya serikali. Amani yako iweze kwenda kutawala katika majirani zetu wote, mipaka yetu yote kama taifa, mfalme wa amani. Wale wote wanaoshughulika katika kazi ya kuilinda nchi hii, tunaomba ukawape nguvu yako ya Roho Mtakatifu, amani yako ikawe juu yao, wewe ukasimame nao, ukapigane na wale wanaopigana na sisi, mfalme wa amani. Asante kwa maana amani yako inapita akili zote za wanadamu, akili zote za wabaya wetu, akili zote za wanaotakia mabaya, mfalme wa amani. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, wewe ndiwe Mungu, nasi kama taifa tumeamua kukutegemea wewe pasipo kuacha wala wasiwasi wowote. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wote wa kiroho na hata wa kiserikali. Tunaomba amani yako ikaamue ndani ya mioyo yao, maana amani yako inapita akili za kila mwanadamu. Asante mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya Tanzania. Amani yako iliyoitawala katika taifa letu ndiyo amani inayoshinda akili zote za ulimwengu huu. Tumeamua kukutegemea na wewe, na tunatamka asubuhi ya leo, hakuna taifa lolote lililoamua kukutegemea wewe likashindwa. Asubuhi ya leo kabla tujaanza siku yetu, tunasema amani yako iweze kwenda Kutuongoza sisi wa Tanzania. Asante Mfalme wa amani, jina lako libarikiwe. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru, baraka zote ulizotupatia ni kutokana na amani yako. Asante Mfalme wa amani, ukatuongoze ee Mungu Baba, ukatuongoze ee Mungu Baba. Taifa hili tunakutegemea wewe, hatuna mwingine. Amani yako ikitawala amani hapa, amani yako ikituongoza, hakuna atakayeweza kushindana na sisi. Yale yote tunayoyahitaji tutakwenda kuyapokea kwa wakati. Wewe ni Mungu ambaye unatuwazia maneno yaliyo mema. Asante Mfalme wa amani, asante Mfalme wa amani.
Baba, tunakupa utukufu, tunakuinulia sifa na heshima, kwa sababu Mungu kwetu sisi ni nguvu, kwetu sisi ni uzima, kwetu sisi ni amani. Tunalitukuza jina lako, tunakutukuza Mungu uliye juu, tunakutukuza Mungu unayeweza. Baba, pokea utukufu.
Katika jina la Yesu.
Amina, amina. Basi msaidie kumwambia jirani yako hongera kwa ushindi.